Na mtazamaji, karibu tena katika hii YouTube channel. Bila shaka ni hapa tu unapopata habari zile zinazokufaa wewe, habari ambazo bila shaka mtazamaji zinakufaa kabisa manake okay. 1 2 1 2. Na mtazamaji, karibu tena katika hii YouTube channel. Bila shaka tu ni hapa ambapo kila wakati basi unapopata habari zinapochipuka, habari zinazokuhusu wewe direct, either indirect ama direct. Napozungumzia direct, labda pengine ni habari ambazo zinahusu wale ambao wanakuzunguka wewe, ama kama ni direct basi labda pengine habari zinazokuhusu wewe moja kwa moja. Na tumekuwa na misururu ya masuala kadhaa ambayo tumekuwa tukiangazia katika hii YouTube channel. Lakini kabla tujaendelea mbali, kabla tujaangalia swala letu la leo ambalo tunaenda kuliangalia, mtazamaji, naomba tu uende hapo chini tu kwa hisani yako upate kugusia alama ya kusubscribe. Let's subscribe to this YouTube channel ili kwamba ipate kuwa na masubscribers wengi, ili kwamba wakati tunapokuwa na drop content pale katika YouTube unakuwa kwanza kuweza kuipata, yani uwe uko na nafasi nzuri ya kuweza kupata kile ambacho nimeweza kuupload pale. Na pia usije kwa sababu kugusa hiyo alama ya kengele pale, yani itakuwa inakunotify, yani itakuwa inakupa habari kwamba tayari nishapata kuupload video mpya, na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata kile ambacho naenda kukiongelea katika hii YouTube channel. Mtazamaji, nilikuwa nataka tuweze kuangalia issue nzima very important sana, na hili ni swala ambalo limekuwa likiathiri watu wengi sana tunapozungumzia masuala haya mapenzi, masuala ya maloving, malavidavi, unavyojua tena. Penzi likikosa kuwa na ladha, bila shaka linakuwa ni kama vile chumvi ambayo imezidi kwa mboga. Na unajua tu kabisa chumvi ikizidi kwa mboga hakuna jinsi vile ambavyo unaweza ile mboga ikalika. Kwa hivyo chumvi ama mboga kumradi ikikosa kiungo muhimu kama vile chumvi, inakuwa si mboga tena. The same to tukija katika masuala ya mapenzi. Mapenzi yakikosa chumvi, yakikosa ladha, inakuwa haina hata, haifai, wala inakuwa tena si mapenzi. Na kutokana na hilo basi, mtazamaji, nataka tuende tuangalie kuna issue moja ambayo imekuwa ikiathiri watu wengi sana. Issue hii ni kuhusiana na masuala mazima ya premature ejaculation. Premature ejaculation. Yaani kuna watu ambao unapata kwamba yani wakati wa tendo la ndoa inakuwa kwao kuweza kulifanya lile tendo la ndoa bila hitilafu, kulifanya jinsi vile inavyofaa, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unasikia wengine akisema kwamba mimi huwa siridhiki wakati napofanya tendo la ndoa. Mwingine anakuambia kwamba mimi bwana wangu haniridhishi kabisa, hajainifikisha pale ambapo ninapotaka. Ambapo ni problem imekuwa tu na watu wengi sana mtazamaji, na ndiposa nimeamua kwamba leo tuweze kuangazia shida hii inasababishwa na nini na tutaweza kuitibu vipi. Naona tena issue hii ya premature ejaculation ama ile hali ya kufika kileleni haraka unapoingia katika swala la tendo la ndoa, dakika 2 ni wewe huyo tayari ushamaliza, ama wengine hata dakika 1 akiingia tu pap, dakika ya kwanza ya pili tayari ashamaliza tu pale na ashalala. So ni issue ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi sana sana wanaume, na imekuwa pia ikisababisha mipango ya kando, kwa sababu kama bwana wako mwenyewe hakutoshelezi, inakubidi uende nje ukatafute mtu ambaye atakaweza kutimizia, ambapo ni hatari sana. Unaweza ukapata magonjwa, ukavunja hata ndoa yako. Masuala ni mengi ambayo yanaibuka katika inapokuja katika swala hili. Mtu unaweza kuwa pengine umeolewa, lakini una mpango wa kando, kwa sababu unajua kabisa huu mpango wa kando at least anakuridhisha kuliko bwana, ambapo ni issue ambao ni very important sana, lazima tuweze kuiangalia siku hii ya leo. Mtazamaji, swala la premature ejaculation ni swala ambalo kama nilivyosema kwamba limeathiri watu wengi sana, na wengi wamejaribu njia nyingi kuweza kujitibu, wengine wamemeza madawa lakini hii ni shida ambayo kuitibu ni rahisi sana, lakini pia ni ngumu kwa wengi. Unaona tena wale ambao wakishikwa ama pengine wako na shida kama hii na wamekuwa wakitembea kwa maedha pengine kwa madaktari kutafuta madawa, wengine wanatumia madawa za kienyeji, mtu anajibandikizia madawa, anakunywa madawa, anasisimuka muda mchache, then after hapo unapata kwamba yule mtu anakuja anakuwa zero, anakuwa hawezi tena kazi. Unapata kwamba yani yeye bila madawa haiwezi akasisimuka hata kidogo, ambapo hii ni hatari sana. Mimi kivyangu mimi naweza sema kwamba usitegemee madawa.
Usitegemee vile vitu nasikia katika mtaa na vita Viagra ati vya kusisimua kuweza kufanya tendo la ndoa, ambapo ni mbaya sana. Usitegemee vitu kama hivi. Usitegemee vitu kama hivi. Maanake hili ni shida ambayo iko na watu wengi sana. Na kuweza kutibu shida hii, mtazamaji, kitu cha kwanza ni kwamba unajua kuna wale ambao kama nilivyosema kwamba akiingia katika tendo la ndoa, kitu cha kwanza ni kwamba tayari ashaingia tu hivyo, ashamaliza dakika moja. So kile ambacho unaweza kukifanya ni hivi. Kuna wale ambao tayari, na hili ni shida ambayo labda pengine nasema kwamba kwanza nikizungumzia kile ambacho kimesababisha hali hii ni mambo mengi sana. Na kitu cha kwanza ni kwamba kuna wale ambao wamezoea kufanya ile tunasema kwamba anaitwa masturbation, ambapo ile kujitua. Hii ni hali ambayo imesababishia wanaume wengi sana kupoteza nguvu za kufanya mapenzi. Na kutokana na hilo basi unapata kwamba mtu hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya tendo hili la ndoa. Kwa hivyo mtazamaji, kitu cha kwanza kile ambacho ningeweza kukushauri kama unakuaga na hii shida ya kufika kileleni, ile tunasema kwamba premature ejaculation, hakikisha kwamba una avoid kufanya masturbation. Avoid kabisa kufanya masturbation. Hii ni moja ambayo inaathiri sana wanaume wengi, wanakosa kufanya tendo la ndoa. Unaona tena? Na kutokana na hilo basi, wakati unapokuwa unaenda kufanya tendo la ndoa, kuwa katika akili yako uwe umeshaweka akili zako katika yule mtu ambaye unaenda kufanya naye tendo la ndoa. Maana unapata kwamba kuna watu wengine unafanya tendo la ndoa lakini akili ziko mbali sana. Unaweka mawazo yako kwa yule mtu ambaye unaenda kufanya ama unafanya naye tendo la ndoa. Pili, mtazamaji, kutokana na ile unapata kwamba hiyo nimesema kwamba premature ejaculation. The option nyingine ambayo unaweza kufanya ni kutumia mipira ya condom. Nazungumzia mipira ya condom kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba unajua wakati unapokuwa umetumia mipira ya condom itaweza kukuzuia wewe uume wako kutoshikana moja kwa moja na uke. Na kwa sababu hilo basi unajua tena kuna lile joto ambalo pia linasisimua sana wakati unapokuwa umefanya tendo la ndoa. So wakati unapokuwa umetumia hii tunasema kwamba condom itakusaidia sana ili kwamba at least ile kureduce ile joto, na kutokana na hilo basi itakusaidia sana kuweza kufika kileleni. Utachelewa, utakawia kufika kileleni, na hii itakusaidia sana. Kwa hivyo wewe kama ukiingia katika tendo la ndoa, labda pengine ukiingia tu hivi hivi bila kinga, unajipata kwamba ushamaliza ushafika kileleni haraka. Hakikisha kwamba kama una hiyo shida, tumia condom, tumia mipira ya condom ile wakati unapokuwa unaingia katika tendo la ndoa, na hii itakusaidia sana kureduce hiyo premature ejaculation, na utajipata kwamba unaenda muda mrefu sana, at least hata kama ni dakika, ikienda sana tuseme kama dakika kama 30 ama 20, itakuwa imekusaidia sana. Unaona tena. Na kitu kingine ni kwamba kama nilivyosema, kabla hujaenda katika tendo la ndoa, kama wewe umeathirika na sana sana na hii mambo na premature ejaculation, hakikisha kwamba unafanya ile tunasema kwamba masturbation ama hiyo masturbation kabla hujaingia katika tendo la ndoa, kwa sababu hii itakusaidia. Unajua kuna ile wanasema kwamba the first round uwe kwa haraka sana kuliko ya pili. Kwa hivyo ukifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine itaweza kukusaidia sana wakati umeingia katika tendo la ndoa. Itakuchukua muda mrefu kiasi, maana tunasema kwamba ile the first round uwe kwa haraka sana. So wakati umefanya hiyo masturbation mara ya kwanza, then uingie, itakusababishia kwamba katika raundi ambayo utaenda ama wakati unapokuwa umeingia katika ile tendo la ndoa sasa, itakuchukua muda mrefu kidogo at least kabla hujapata kufika kileleni. Unaona tena. Then kitu kingine cha muhimu cha msingi ni kwamba kama wewe mwanaume unakuwaga na zile udhaifu wa kuangalia, labda pengine ukiangalia pengine maumbo ya mwanamke hivi unapata kusisimuka kwa haraka wakati wa tendo la ndoa. Kama unajua kabisa ukiangalia matiti ya mwanamke ya mpenzi wako unasisimuka haraka, hakikisha wakati unapofanya tendo hili la ndoa usiangalie viungo vyake, weka akili yako mbali kabisa, na hii itakusababishia kwamba uweze kufika muda mrefu wakati wa tendo hili la ndoa. Hakikisha kama udhaifu wako ukiangalia pengine kama pengine makalio hivi, kama ukiangalia pengine kama ni mapaja, ukiangalia kama pengine sura yake, hakikisha wakati wa tendo hili la ndoa unaangalia kando, usimwangalie, ili kwamba akili yako ipate kuwa concentrated na mambo mengine, na hii itakusababishia kwamba usipate kufika kileleni kwa haraka. Nitakuja na njia zingine baadaye kidogo, lakini kwa leo naomba nikome hapo. Naomba tu mtazamaji wangu, kabla Sijapata kutoweka. Hakikisha kwamba unaenda hapo chini katika hiyo alama ya kusubscribe, uweze kusubscribe, uweze kuwa mtu wa kwanza wakati ninapokuwa nimeupload video hizi, na utakuwa na nafasi nzuri kabisa kuweza kuyafahamu mambo mengi ambayo yanahusu mapenzi ama malavilavi, malaving. Sawa sawa, kwa heri.